Bado tungali mkoani Njombe tukiangazia mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, na hivi leo tunaangazia namna mahoteli na nyumba za kulala wageni pamoja na migahawa wanavyochukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, kwa kuwa wao pia hupokea wageni katika hoteli zao kutoka maeneo mbalimbali na hata katika migahawa mjini hapa hupokea wateja wengi wanaofuata huduma ya chakula.
Sisi kama Pina tumechukua tahadhari kubwa sana katika ugonjwa wa corona, kuzingatia kwamba tunapokea wageni wa aina mbalimbali na wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kwanza, mgeni akifika lazima kwanza anawe mikono, na pia haturuhusu wateja wengi kukaa sehemu moja kwa sababu tuko na maeneo mengi. Kwa hiyo tunawagawasha wateja wakae huku na huku ili kuepuka msongamano. Na kwa sasa hivi wengi wamezoea, ila wageni wachache wanakuwa wamejisahau, kwa hiyo haturuhusu pia aingie ndani. Lazima kunakuwa na mtu pale nje kwa ajili ya kuhamasisha, lazima anawe mikono. Otherwise labda kama yuko na sanitizer yake basi ajisanitize alafu aweze kuingia. Kwa kweli hali ni mbaya, si mbaya sana, lakini naweza kusema tu ni mbaya kwa sababu sasa hizi wateja sio wengi, kwa sababu wengi wanaogopa pia kuja kwenye mahoteli kama hivi, unaona. Na hata wanaokuja walio wengi wanafunga take away wanaondoka, isipokuwa wale wa kulala. Hata wa kulala pia wamepungua, sio kama kipindi cha nyuma.
Tunachokifanya, wateja wakifika katika hoteli yetu, tunawahamasisha wanawe mikono kwa kutumia sabuni na maji ya uvuguvugu ambayo tumeyawekea kwenye ndoo. Kwa hiyo cha kwanza wakifika wananawa mikono na maji ya uvuguvugu na sabuni. Cha pili kingine tuna sanitizer ndani. Wakifika wakimaliza kunawa au kama wakiwa wanatoka wengine wanachukua wanajipaka mikononi kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Kweli biashara sasa hivi ni changamoto kidogo, maana wateja wengi wanakuwa hawatembei, maana wateja sisi tunaotegemea wengi wanatoka Dar, wanatoka Zanzibar, Malawi, Zanzibar kule wanakuja wananunua viazi, lakini sasa hivi inakuwa ni changamoto kwa sababu usafiri unakuwa ni shida.
Dominic Muhagama ni mteja ambaye amekutwa na kituo hiki akitoka katika moja ya nyumba za kulala wageni mjini hapa. Anasema kuwa akiwa safarini huchukua tahadhari kubwa ili kujikinga na ugonjwa huu wa homa ya mapafu.
Mimi nachukua tahadhari kubwa kwa sababu kwanza nikiwa safarini navaa barakoa. Nikifika sehemu za hoteli kwanza nanawa mikono kwa maji na sabuni. Kwa hiyo nachukua tahadhari kubwa.
Na hapa Dominic anatoa wito kwa wamiliki wa mahoteli mjini hapa.
Kwanza kila hoteli iweke maji na vitakasa mikono katika hoteli zao.
Eva Mhelela ni mhudumu katika mgahawa mmoja mjini Njombe.
Wanapoingia cha kwanza wanawa mikono, pia wanaomba huduma, tunawaomba wakae mbali mbali kama wapo wengi. Tunajikinga kwa sababu hatuko wengi sana, na sisi tunapofika kabla ya kufungua tunanawa mikono, tunaanza na shughuli zingine.
Takwimu za serikali mpaka hivi sasa zinaonyesha kuwa Tanzania ina takriban wagonjwa wapatao 509, ambapo bado serikali kupitia Wizara ya Afya inayoongozwa na waziri wake Ummy Mwalimu inaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya kujikinga na ugonjwa hatari wa homa ya mapafu. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.